Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ameagiza kamati za bei za wilaya kufuatilia chanzo cha kupanda kwa bei hiyo ya nyama.
Unakuta kwamba kilo ya nyama inauzwa shilingi 9,000 sawa sawa na bei inayouzwa Dar es Salaam. Sisi Mpanda hapa tuna haja gani ya kuuziwa nyama shilingi 9,000 kwa kilo sawa sawa na Dar es Salaam, wakati kama ni ng'ombe wanapatikana huku, kama ni mabucha yako huku, kama ni wafanyabiashara wako huku, kama ni uchinjaji unafanyika huku? Kwa nini tulingane na Dar es Salaam? Na bei hiyo imepanda kwa haraka sana kutoka shilingi 6,000 ikaenda 7,000 na sasa iko kwenye 9,000. Hiyo sio sawa. Niwatake wakuu wa wilaya kupitia kamati za bei mkafanye uhakiki kwenye maeneo yenu kuhakikisha kwamba bei wanazouziwa wananchi wetu ni zile bei ambazo sio bei zilizopandishwa kiholela.
Akieleza idadi ya mifugo mkoani hapa, katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji Nehemia James amesema.
Lakini kwa takwimu ya mwaka 2021 mkoa wa Katavi una jumla ya mifugo milioni 1.2, na kati ya mifugo hiyo ng'ombe ni 700,000 na tuna kondoo, kuna mbuzi na mifugo mingine. Kwa ujumla wake inapelekea kuwa na jumla ya mifugo milioni 1.2.
Kwa upande wao, wauzaji wa nyama mjini Mpanda wamesema kuongezeka kwa bei ya nyama kunasababishwa na ushindani wa soko la ng'ombe na watu kutoka nchi za Burundi na Congo DRC.
Wafugaji wenyewe wamepandisha ng'ombe, yani ng'ombe ziko juu zaidi. Kwa hiyo na sisi baada ya kuona hali ya biashara imekuwa kila unapoenda kununua bidhaa hali inakuwa sio nzuri, yani wewe muuzaji unakuja unajikuta kila siku hali inakuwa inazidi kuwa ngumu yani.
Unakuta mtu nyama unauza siku 2 au siku 3, una mke una mtoto. Sasa kwenye kazi ukifanya kazi siku 2 au siku 3, familia yenyewe inakuwa ina shida, kwa sababu nyama ikilala ikiamka inakata. Bosi akifika kwenye kilo haelewi hizo.